Na 10 ya Kikorea kwenye uso ni mtindo ambao kwa sasa ni gumzo mitandaoni kwa walimbwende.
Wakorea, you can't tell mama mwenye ako 60 years na mama mwenye ako 20 years. They have amazing skin.
Kama ilivyo ada, unahitajika kujua aina ya ngozi yako. Mafuta ya kwanza kutumika ni haya ambayo huwa kama sabuni. Kuna aina mbili ya mafuta haya. Mafuta yaliyotengenezwa kutumia makaa ambayo mara nyingi hutumiwa na walimbwende wenye ngozi iliyo na mafuta mengi.
Your hands until it forms enough lather on your hands.
Na mafuta haya yaliyotengenezwa kwa majani chai, unafaa kusugua uso wako taratibu kwa kutumia povu la mafuta haya ya sabuni. Unasugua kwa muda wa dakika 1.
Unajua, I think most of us tunaanza very late to take care of our skins. Tunangoja mpaka when we are 30, 35, 40, that's when we tunashtukia, what? My skin needs something. Koreans wanaanza mapema. By the time mtu ana turn 12 years, they start using very just gentle skincare routines.
Unapangusa kwa kutumia kitambaa chenye majimaji. Kisha mafuta haya hupakwa kwenye ngozi kwa ajili ya kuondoa uchafu uliosalia baada ya kuosha uso. Na mafuta aina ya tatu ni haya.
Toning is so important. It's a must. So that ukisha tumia hizi ma products, unarudisha pH ya ngozi irudi ikwe at least normal.
Kisha mafuta haya ambayo ni ya aina nyingine pia hupakwa usoni na kusuguliwa. Halafu mafuta ya vitamin C hupakwa.
If you have dark spots or hyperpigmentation, it will balance your skin so that you have one tone.
Haya nayo ni mafuta mengine ambayo pia hupakwa. Mlimbwende anashauriwa kutoruka hatua yoyote ya kujipaka mafuta. Mafuta yote yanafaa kupakwa kwa mpangilio.
Most of the products tunatumianga ni topical, tunakaa tu kwa uso hapa mbele. But the essence zinaenda mpaka ndani into the cells. And that's why the cells are able to reproduce new skin faster and even healthier, youthful skin.
Hii ni barakoa ambayo huwa inaloweshwa katika mafuta maalum.
Mask iko na herbs 19 that really help the skin. So you can imagine itaingia kwa ngozi na irekebishe whatever issues that you have on your skin.
Unapaswa kukaa na barakoa kwa muda wa dakika 30.
The skin is an organ. And as an organ, it needs to be fed. Lazima tupatie chakula. And so Wakorea walikuja na njia ya kuchukua hiyo chakula tuweke direct on the skin.
Mafuta ya chini ya macho pia hupakwa kuondoa weusi unaozunguka macho na kupunguza kuvimba kwa macho. Alafu mafuta ya farasi hupakwa kwenye ngozi. Kustahimili ni jambo la msingi katika urembo.
Wengi wetu tunapenda kutumia tu maybe sabuni kipande na tumetoka. And that's why tunakuwa na a lot of issues with our skin.
Hatimaye, mafuta aina ya 10 ni mafuta ya kujikinga na miale ya jua, na matokeo yake ni haya: ngozi ya uso inayometameta kwa mafuta aina aina.
Mafuta 10 aina tofauti na yote yanafaa kupakwa kwenye uso mmoja, tena kila siku bila kukosa. Haya yote ni katika harakati za kutafuta urembo wa ngozi ya uso ili upate ngozi ya kupendeza. Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.